Siku ya kwanza.
Si ndio? Kuna siku tulikuwa tunapiga story na JR hapa kwenye story, nikamwambia ujue hamna mtu ambaye hana hustling. Kila mtu ka hustle.
Ilikuwa kama siku 4 nyuma hivi.
Siku nne nyuma, kwamba bwana, nikamwambia bwana, unajua hamna Dogo Pateni ule anza kaa hustling zake kwenye huu muziki, watu wanamuona na afande ana shine sasa hivi, magoma mapya ana shine, mashow kila siku. Bwana mdogo ule kaanza kuimba hustling zake miaka 10 nyuma, kako primary katoto nini.
Ndio.
Watu wanakuteam kama na wewe ni moja ya vijana ambao wamekuja kuhit kwa upepo afu wanachimba. Hustling zako kwa haraka haraka unaweza kuzielezea, umeanza mwaka gani labda mapambano yako hadi sasa hivi watu wanakuona Pateni huyu sasa?
Watu wengine wanavyodhani hivyo. Ila mimi wanaonijua uchaguzi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli nimeimba mimi kwenye kampeni.
2015.
2015 ulikuwa unafanya kampeni? Ilikuwa mkoa gani?
Oh,
Au mikoa yote?
2000 da.
da hiyo.
Ulizunguka naye da?
Kwenye makampeni diwani sijui nani, yani naimba yani.
Da.
Unajua. Ila akili ya mtu wa kawaida anashangaa huyu katoka tu ghafla. Yani ninavyowaso mimi sio lazima ulivyowaso wewe sio lazima na mimi niaso vile vile.
Ndio.
Kwa hiyo hustling zinatofautiana. Mimi nitaaso siku moja, nitaaso siku mbili. Kwa hiyo ni Mungu tu ndo kapanga hivyo.
Sasa hiyo miaka 9 kuanzia 2015 mpaka 2025 24. Kitu gani kilikuwa kinakusukuma hapa katikati? Kwa sababu ulikuwa mdogo.
Ndio.
Na unajua unapokuwa mdogo unaweza ukafanya maamuzi yoyote muda wowote. Lakini ile determination kwenye mziki ilisababishwa na nini?
Kwanza mimi familia yangu ilikuwa haitaki kabisa masuala ya kuimba. Yaani familia yangu kwa ujumla ilikuwa haitaki kabisa ni masuala ya kuimba. Na kama sasa hivi ningekuwa sina fund, yani sijui ningekuwa katika hali gani.
Du.
Kwa sababu nilikuwa nafanya kitu ambacho mimi napenda yani. Natoroka nyumbani, naenda studio, na rekodi, narudi, napigwa na lala. Au sio bwana? Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda hivyo tu. Ila Mungu tu akipanga jambo lake huwezi kulipangua. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Watu wananijua, ya hivyo.
Si ndio?
Ndio.
Na kwa namna ambayo kwa umri wako labda kwa mitikasi yako ni kama mitikasi zilikuwa zimeendelea hapa katikati, zilikuwa zinafanya watu wengi kabla ya kuanza kujudge pia kipaji chako wanawaza, ai sema mbona haya mavurugu yanayoendelea kwa umri wake na vitu vingine kama vinaweza kaa haendani navyo. Nazungumzia hizi trend ambazo zilikuwa zinatokea hapa katikati, mara sijui wewe umekuja umeiti kaja Dogo Sajenti, mara wamewashiana moto. Yani the way ambavyo mitikasi ambayo mlikuwa mmekutana nayo kwenye game ni kama ilikuwa inaonekana kama ni mikubwa kuliko umri wenu na the way ambavyo mnaweza mkadeliver kwenye sanaa. Kuingia na kukutana na mitikasi kama hizo, ulishakutana nazo mwanzo labda kwenye harakati zako ukiwa unaimba umezingua na mtu mtaani unajua kabisa huyu jamaa na msanii mwenzake hawaongei, au ulikuja kukutana nazo mainstream sasa ndio umekuja sasa, jamaa ndo nakutana na ile Alikiba na Diamond ndo naichukulia na mimi sasa?
Sijawahi kukutana na mitikasi mikubwa, ila watu wanavyoipokea ndo wanaipokea kiukubwa. Kwa hiyo mimi sijawahi kukutana na mitikasi yoyote ile.
Watu ndo wanapokea kiukubwa.
Yeah.
Ukisema hivyo na maisha nini?
Hivyo yani mtu ndo anapokea jambo lako kiukubwa kuliko hata wewe. Mpaka mwenyewe anashangaa, hivi vipi yani mtu wapembea na kuwa na hofu kuliko hata mwenyewe msanii muhusika. Kwa hiyo mimi sijakutana na mitikasi ambayo ni mikubwa bado.
Kwa hiyo kama namuelewa Pateni ni kwamba unajua kulikuwa kuna kama wiki 6 hivi zile za ukiposti watu wanakuja watu kama 2000 wana comment, wewe una roho mbaya ujue wewe, na au mwanangu tupo nyuma yako.
Si ndio?
Ile ilikutisha, yani ilikufanya ukahisi jamani mbona kama imekuwa kubwa kidogo tofauti na mimi nilivyokuwa nategemea. Nimefanya interview, nimeshare mawazo yangu, lakini watu wamelibeba tofauti na vile ambavyo mimi nilimaanisha.
Ndio ilivyo mara nyingi. Yaani ndio ilivyo hata hapa yenyewe kwenye interview naweza nikasema jambo kwa nia nzuri, ila baadaye watu wakalijaji kwa njia nyingine. Kwa hiyo ni kuwa tu makini na watu naishi nao. Yeah.
Si ndio? Sasa hivi ukikutana na washikaji zako ambao mlikuwa mna hustle pamoja mtaani, wewe ushaingia kidogo, umeshakula ka upepo kidogo ka huku mainstream kulivyo, ushakutana na mastaa, ushakutana na show kadhaa. Washikaji zako wale ambao mlikuwa mna hustle pamoja, ambao nao pia ndoto yao wanatamani kufika hapo ulipofikia wewe sasa, ndio mlikuwa street wote mnajua. Kitu gani ambacho unahisi ukiwaambia wanaweza wasikuamini kuhusiana na hii mainstream ulivyokuja hapa?
Ni kutokana na tamaa tu.
Yaani ukiambia wasikate tamaa hawataamini.
Watu waamini. Yaani ya nadhani.
Kwa nini?
Unajua kuna mwingine anaimba, unajua kila siku anaamini kabisa hii nyimbo nikiachia lazima iende. Anaachia iende. Kwa hiyo hali kama ile inakukatisha tamaa na kurudisha nyuma. Ila usipokata tamaa mimi na imani. Kwa sababu kaka yani mimi familia yangu ilikuwa haitaki kabisa niimbe. Kama ningekata tamaa nikasema da basi sawa. Ngoja nisiimbe.
Mimi Pateni nisingekuwa Pateni, ningekuwa nyumbani sasa hizi, au sio bwana?
Sure.
Ila sijakata tamaa, nikaendelea kuimba na pambana, unajua narudi nyumbani napigwa, nalala, asubuhi naenda tena studio. Ila mimi mwenyewe nilikuwa naishi katika imani yangu, najua ipo siku tu na mimi nitafika pale.
Wakati magoma yako yanaitwa ulikuwa unakaa nyumbani?
Yeah.
Wazazi wako sasa walisemaje sasa kuona mbona mtoto sasa tukashamaliza sasa?
Hawezi kusema chochote. Yaani unajua mzazi mara nyingi hasa familia zetu hizi za Kiafrika wanajua kabisa unapotea. Yaani wenyewe mara nyingi serious.
Hapa tena watu washaona wana zinakonda.
Sikiliza kaka. Yaani hata ukicheza mpira unasikia ukivunjika mguu utajua mwenyewe.
Ndio.
Unaona?
Shauri lako.
Yeah, kwa hiyo hata huko kwenye muziki sababu hata mpira muziki ndio unaonekana unaenda kuwa muuni yani da yani wewe acha tu. Bora hata uende pale juu kwenye level za juu ndo kidogo afadhali.
Ndo
Ila uishe huku huku unaonekana muuni tena unaanza kusuka sijui nini unaonekana haya ushampoteza.
si ndio? Kwa feedback za nyumbani sasa hivi wana appreciate kile ambacho kinatokea.
Yeah.
Na kwa sababu nilikuwa naona pia comment nyingi wakasema huyu dogo ana perform kila siku, si mwanafunzi huyu vipi wazake wako shuleni? That means kwamba maskani pia walikuwa hawa mind kwa sababu pia wanaona kwamba bwana mdogo kule anapiga show, analeta hela, nyumbani tunaishi vizuri.
Yeah.
Shule ambayo watu wengi wamekuwa wakijaji hapa, niliona ulienda kuperform kwenye show ya ilikuwa birthday ya CCM Dodoma.
Okay.
Watu pia wakajaji wenzako sasa hivi wanafanya moko, wewe Dodoma umeenda kufanya nini? Ni kama wananchi pia wamekuwa wanafurahia kuona kwamba unawapa burudani, lakini wanashangaa tena huyu dogo inabidi awe shuleni.
Ndio. Yeah.
Wewe unajifunzaga kitu gani hapa kuona kwamba mangoma wanayapenda lakini hawataki uperform, wanataka uwe shuleni?
Sisi wa Tanzania. Ndugu zetu, mashabiki zangu. Unaona? Alafu na kuna mwingine na commentiki vile kwa niaba ya umbea tu. Si unajua tena mashabiki zangu, najua mwenyewe. Kwa unajua jinsi gani mimi naishi nao.
Hivi lakini school bado una run nayo au kidogo tumeweka kando tunafanya mitikasi mingine?
Ah, nitakwambia.
Sawa. Wanangu wa Badizuna ni wa Badisuna Badi nani? Kuna ukiwa unaondoka kuna makundi mawili unayataja. Badikona na Badizuna.
Badizuna. Yeah.
Wako wapi? Afu wako wapi hao?
Haya bwana, nyumbani kabisa Kimara. Yeah.
Kimara.
Yeah.
Sasa wakati wanao wa Badizuna na wanao wa Badikona wameona umeachia hit, bado uko maskani ujue. Hali ilikuweje yani hapo mtaani? Sasa ndo unaenda kwa kiskani utulie, lakini wakati unapoa tayari tumeondoka.
Yaani unajua mara nyingi hata ukiwa star vipi, ila ukiendelea kuishi na wana kwa wana utaonekana sio star. Kwa sababu tunaonana kila siku. Ila kwa sasa hivi nikirudi nyumbani ndio naonekana kidogo ile sio star, ila kuna hali fulani hivi inakuwa tofauti na wao, au sio? Kwa sababu hatuonani. Ila ningeendelea kukaa pale, kwanza heshima ingeshuka, au sio bwana? Tungedharauliana. Unakaa nyumbani unashangaa unapigwa kibao na mama mwingine, shabiki yako kakuona. Kwa hiyo inakuwa mbaya.
Kwa umehama maskani kwenu?
Sijahama, nimetoka kidogo.
Au sasa hivi unajitegemea mwenyewe? Unakaa peke yako?
Hapana. Si unamwona Boba yule?
Hivi uwaga ni Boba Goba?
Boba.
Boba.
Yeah.
Boba, kumbe Boba bana. Njoo kwanza. Unajua DJ watu wengi wanampenda sana weza mimi. Wanasemaga achana na pattern, angalia DJ wake anachokifanya. Sogea hapa hivi.
Usimwangalie tu msanii, umwangalie na DJ wake.
Ndio. Bana vipi?
Kama kawa tuko vizuri.
Tuko vizuri. Nyinyi mlikutana shule au mlikutana mtaani?
Sisi tulikutana tu kwenye ma event ya mashow ya Uswahilini hivyo yani.
Na ulikuwa unaimba?
Amna, mimi ni DJ.
Ulikuwa DJ? Umri wako na mavurugu unayofanyaga yale, ujue yale ma mastering na ma mixing unayoyachapa at the same time, kwa sababu ujue DJ wa Singeli ana uwezo wa kufanya mixing na mastering muda huo huo hapo hapo kwenye kompyuta lake tu pale pale, sijui naelewa.
DJ producer.
Hiyo knowledge ulijifunzia somewhere au mtaani tu umekutana na masela?
Yani hiyo nimejifunzia mtaani kutokana tu na familia yangu, yani ni familia ya Kiswahili sana. Kwa hiyo mambo ya muziki yani hapo tu ndani kwamba kuna blaza nini ndo alini appreciate mambo hayo. Hivyo.
Si ndio?
Hivi mdogo wangu sasa hivi kwa ninavyokuona, Pateni najua hamna noma. Wewe una miaka mingapi? Pateni at least anasema 18 18 hapo tukaelewana. Lakini hiki chuma hiki boba.
Mimi na miaka 17.
17.
17.
Bana, watoto na miaka 17 wanajitafutia fedha zao, Mnyamwezi na miaka 23.
Bado.
Unapiga simu, unapiga vizinga kwa wana. Wewe vipi bwana? Kiwango chako kikubwa cha pesa ambacho umekishika kwenye umri wako huyo sasa hivi, yani ambacho ulisema sasa mimi sasa hivi sasa hii hela yangu ujue, yani mimi nimeipata mwenyewe.
Bei gani yani ya kwanza kabisa kuishika kiasi kikubwa? Cha kwako mwenyewe hicho, yani sio kwamba inabidi sijui upeleke kwa mama nani, yani hiyo ya kwako bwana, hii ya mimi Boba kama Boba.
Amna, hiyo ni budget iliyokuwa ndani ya moyo wangu, ni siri yangu tuseme.
Siri, kaka. Miaka 17 unakuwa na siri?
Siwezi kutaja kiasi kiongozi nilichokuwa nacho. Ila kikubwa namshukuru Mungu, kipato cha kunikizi mahitaji yangu kipo.
Si ndio?
Ndio.
Mwanao mlilinki vipi huyu Paten? Kwa sababu alivyoiti tu pale alikuwa na uwezo wa kupiga chini akatafuta DJ wake mwingine tuondoke.
Yaani tu kutokana tu na mazoea tuliojiwekea katika sanaa, tumezoeana kwamba Pateni bila Boba hawezi na Boba bila Pateni hawezi.
Na ukijiangalia bila Pateni huwezi.
Na siwezi kweli, sio uongo.
Kweli?
Siwezi.
Pateni bila Boba wewe huwezi.
Naweza nika
Tunazungumza hapa. Wewe bila Boba huwezi.
Yaani sio kuweza, ila ni yale mazoea tulishawekeana, au sio bwana? Na mimi sasa nikimkataa Boba sintaonekana tena jau, kwa sababu unajua Boba mimi nimeanza naye mtoto, yani unajua mtoto. Mimi nimeanza kuimba mtoto, Boba kaanza kupiga muziki mtoto. Kwa hiyo nakumbuka Boba nilikutana naye kwenye event moja, Dogo Janja. Njoo nikupigie. Mimi nikasimuamini.
Ndio.
Ndo mara ya kwanza hiyo.
Muda hiyo. Mabibo hiyo.
Du.
Muda sana nataka nikupigie kipindi kindo Pateni, kuna ngoma yangu mimi niliachiaga na yenyewe iliendaga endaga.
Na yeah, of course, yeah.
Unaona?
Naikumbuka ile ngoma.
Nataka nikupigie, nikamwambia wewe nipigie. Kweli bwana, nikajipa imani. Boba akachukua PC akapanda juu stejini. Kupanda stejini pale kasahau waya wa sauti ule.
Bana.
Ikabidi ashuke hajanipigia siku hiyo. Au sio bwana, mimi nikawa nisheka imani naye tu. Siku nyingine tukakutana kwenye event ilikuwa Manzese pale, kitu kama hicho. Kwa hiyo akanipiga.
Ako ya kwanza hakupiga kwa sababu kuna vitu alivisahau.
Waya tu wa sauti ule.
Bana. Wewe uka perform na DJ mwingine. Ndio.
Nikaperform na DJ mwingine. Unaona bwana. Alafu DJ yangu mimi alikuwa mtu mzima. Kwa hiyo unajua one time hata akikukosea unajua unashindwa jinsi ya kumwambia brother vipi.
Kwa sababu ukimwangalia unaona sio kweli.
Ila Boba huyu tunachanana kwa sababu si wenyewe umri wote sawa, au sio bwana?
Sawa, for sure.
Kweli siku ya pili kukutana naye kwenye show Manzese akapiga bwana, tuliua. Unajua zile, yani watu wote tuko, yani sisi ndo tukaonekana tumeua show.
Du.
Ndio.
Basi kuanzia hapo ndo tukaa natembea kwenye show ni yani tayari unavyoona mimi alivyotoka Boba na mimi ndo nimetoka.
Mlitoka pamoja.
Yani kitambo yani. Yani kitambo tofauti na unavyowaza wewe.
Du.
Yeah, kwa hiyo mpaka leo, kwa hiyo tunaweza wote.
Kwa mna unaweza kama ushikaji wenu au ufanya kazi wenu as a team mmekuwa nao more than 10 years.
Yeah, inaweza kukaribia.
Inakaribia au inafika?
Sidhani.
Kwa sababu wakati una perform kwenye kampeni za hayati Magufuli
Ila ipo hapo.
10 hiyo.
ilikuwa 2015.
Yeah.
Ulikuwa naye?
Hapo miezi kama mingapi mingapi nilikuwa sipo naye.
Kwa ni baadaye kidogo.
Ila mlikuwa mshaanza kufanya kazi.
Ni baadaye kidogo. Tuseme kuna kama miaka 9 sasa.
9 kitu kama hicho.
Mingi sana.
Miaka 9 sio poa.
Miaka 9 mingi sana. Sasa wazee hamkukutana na changamoto yoyote ambayo ingesababisha nyinyi mkatemana, kwa sababu unajua
Changamoto zipo.
Na kimtamtaa ujue masela tena ujue moja haikai mbili
masela yani
Yeah.
haikai.
yani nakuwa do.
Yaani unaona kwa sababu sisi tulikuwa wenyewe kipindi kile, unajua kipato chenyewe ukiambiwa masuala ya meneja, una meneja vipi wewe unataka nibie hela zangu, unajua?
Si ndio?
Alafu kuna watu, unajua mtaani kuna mwingine anakuaminisha kabisa wewe usio na meneja sijui nini. Au sio bwana? One time tunaenda kwenye show, mnakubaliana kiasi fulani, brother anakuja utanipa kiasi fulani. Unamaliza show, mshikaji anaweza kukupiga hata ngumi yani.
Isha kutokea hiyo kwamba umeenda kufanya show ukazulumiwa na mwana wa Boba.
Kaka. Kaka, hiyo ilikuwa Chanika, nakwambia sasa.
Do.
Tumeweza kufanya show na leo la show sipewi na ninatukanwa. Mimi ndo siku ya kwanza nalia, nikakaa chini nikalia. Nimelia sana.
Na nauli ya Chanika umeenda nayo ya kwako.
Alafu kilichoniponza mimi sasa, tulikutana na washikaji wetu Gongo la Mboto pale. Wakaniona kwenye gari, wakaniita Pateni, Pateni. Nikashuka, vipi? Bwana tumepoteza nauli.
Du.
Nauli, mimi nilikuwa na shilingi 5,000 mfukoni. Ikabidi niwape washikaji ili twende wote wapi? Chanika. Walikuwa na tamasha kubwa tu. Kitambo. Kufika paka kule sinajua posho yangu ipo, maana nimepigwa paka kwenye PA uhakika.
Ndio, ndo hata buku tano ulitoa kirosa.
Nilifanya show nikatibua sana siku hiyo. Kwa sababu mimi nilikuwa mdogo mdogo afu na balaa stejini, unaona? Yeah. Kweli bwana, tunamaliza show naenda kumfuata brother, brother vipi? La nauli. Wewe umeitwa hapa nitukana matusi ya nguoni, unaona?
Da.
Nikaa chini nikalia. Nimelia sana. Unaona nilipomaliza pale Kuna shangazi yangu anakaa maeneo kule kule Majoe. Nikatoka nikapanda gari la ofisi yao, nikaenda paka Chanika njia fulani ukipitia nyuma unatokea Majoe, nikatembea kwa mguu paka Majoe.
Du.
Usiku hiyo saa 2 kitu kama hicho.
Du.
Nikaenda Majoe nikalala, asubuhi ndo nikaondoka. Unaona, kwa hiyo ni changamoto yani zinakuwepo nyingi nyingi sana. Yaani hiyo moja tu, kuna nyingine zipo nyingi sana yani.
Hivi katika watu ambao washai kukuzingua katika level hiyo, ushai kukutana naye hata mmoja recently, yani kwa hivi siku za karibuni, na nini ambacho amezungumza? Kwa sababu so mchezo kwa ulipofikia na unachokizungumza, unajua ni vitu viwili vinatisha kidogo.
Yeah, wapo wengi. Ila ukijifunza yani ukiwa mtu wa chuki chuki yani mara nyingi unakuwa uendi.
Umesamehe?
Yeah.
Bana, Pateni amesamehe kwa sababu ameamua kuanzia alipo, au vipi?
Ndio, ya ndio.
Na mimi naambia washikaji zangu kwamba kila mmoja wetu ana picha yake ya mafanikio, ila mara nyingi huwa tunajitafutia visababu vya kuto kuanza safari ya kufikia picha hiyo. Ndio maana Yasi tunakuambia anzia ulipo. Anzia ulipo ni wito kwa kila Mtanzania mwenye ndoto na matamanio ya kubadilisha maisha yake, kufanya hivyo kwa kutumia kile alichonacho bila kusubiri mtu au nyakati au siku special kuanza safari ya kufikia ndoto zako, au vipi? Anzia ulipo toka Yasi inakukumbusha kwamba mafanikio huanza kwa hatua moja tu iliyojaa kuamini kwamba kile ulichonacho kwa wakati huo, iwe ni kipaji au maarifa au ndicho unachokihitaji kwa namna moja ama nyingine ili kufikia ndoto zako. Sasa kama Yasi tunakuwezesha safari ya kila Mtanzania kuanzia alipo, kwa sababu tunaamini teknolojia ina nguvu ya kuwezesha kila kitu au kila mtu kwa malengo yake.
Ndio.
Ndio maana tunakupa mtandao bora na mpana zaidi wa 4G na 5G Tanzania nzima, hili halipingiki. Tunakupa pia bidhaa na huduma maalum tunaweza kusema labda ni huduma mahususi. Unajua ukishaona huduma mahususi ndio inanoga sana.
Hiyo ndio iko sawa. Kwa maana kwamba kwa niaba.
Si ndio? Kwa niaba ya wana.
Asante, asante.
Ili uweze zako kuendesha na au uweze kupatanisha pia mahitaji yako katika kila hatua ya upambanaji wa ndoto zako, kupambania ndoto yako. Sasa kama wewe Mnyamwezi au mshikaji wangu unanisikiliza sasa hivi, unataka kuanza au kurahisisha mwanzo wako wa safari uanzie ulipo, basi nikwambie sasa, kwa sasa hivi kwa nini usianze? Silaha zote unazo, acha visingizio, anzia ulipo na Yasi ukamilishe ndoto zako. Washikaji zangu ambao mnapenda mambo ya teknolojia, mnataka kujifunza, Yasi hapa washikaji zangu, kwa sababu kuna 4G pale na kuna 5G inaitwa gusa unate. Yaani ukigusa tu bwana, mimi nataka nimjue Pateni na Goba wamekutana wapi?
Pap.
Unagusa pale. Hawa hapa. Ilikuwa mabibo.
Asante. Asante.
Utake nini tena? Bana, ni wakati inashutiwa video ya Marioo iliyotoka, unajua mimi nilikuwepo. Sema ndio vile tuna mambo alikuwa shazi, nilikuwa sitaki kuonekana wala unajua mimi mauzo na sio shughuli zangu. Kwa hiyo nikawa nimejiacha pembeni hivi.
Asante.
Ile Marioo kwanza aliniambia unajua kuna watu nataka nikashuti nao, lakini wale nawaza wale watakubali kweli, wale masi waamini amini, ujue wale wasije wakanibadilikia location, tuka change script.
Ndio. Ndio.
Nikasema kina nani? Akasema twende. Sasa nimekaa kwenye gari na namuona pale Pateni, namuona Sergeant, afu Marioo akasimama katikati. Nikasema hawa ni kumbe walikuwa wanapiga story, lile kiki walilitengeneza au ilikuwaje? Lile kiki mlilitengenezaga? Kwa sababu nilishtuka unajua kuona nikasema, afu au walikuwa wanatuchezea. Kumbe wana kabisa
Wametafuta njia reli,
Hebu
chupa ili wapo wote.
watu wameondoka.
kwa nini kwanza unasema ile kiki tuli, kwa nini kwanza unaita kiki? Mpaka unaita kiki ujue imetengenezwa.
Kwa sababu ile ilikuwa kama ni kiki unajua, kwa sababu ilienda viral sana. Ile ilikuwa ni kiki by the way.
Hapana, yaani ukisema kiki imetengenezwa, haikutengenezwa chochote bwana.
Kwa hiyo ilikuwa ni ukweli. Haikuwa ni kiki.
Yeah.
Bana. Mbona mlifika mbali sasa?
Kwa sababu mimi Marioo hawezi kuniambia ati shoot na mtu fulani nikakataa kushoot naye kwa sababu Marioo mimi ni brother wangu, au sio bwana?
Sure.
Yaani angeniambia na mtu yoyote ningeshoot naye, kwa hiyo sio shida na ule sio shida kushoot naye, kwani kuna tatizo?
Alafu of course hiyo kwani kuna tatizo ndio nilikuwa nataka nisikie kutoka kwako.
Manake hakukwambia kama au alikwambia tunataka kushoot na Sergeant.
Amna, mimi kaniita tu location. Kwenye scene kaniambia kaa hapo, kaambiwa kaa hapo. Sasa utakataa tena kaka.
Na baada ya kukutana location, wewe na mwanao mlizungumza nini? Kwa sababu najua ni wana, ile kukutana haiwezi ikawa eti ndio kila mtu kakunja.
Yeah, amna lokunja, tulisalimiana tu. Yeah.
Mlisalimiana. Akukwambia mwanangu sema nilikuwa napiga simu ukoti. Maana ilikuwa ni kesi hapa nyuma.
Sema afu kweli nilionaga ile interview moja kama ulipigwa hivi, ulikuwa ulikata simu au ulijikata ganyo?
Amna.
Alafu jua hivi pale katikati matukio yalikuwa mengi, unajua hadi ngaisikia.
Ndio nimekushtua.
Mimi ndio mimi nikaweza muuliza kwamba ilikuwa ni kiki au ni kweli, kwa sababu unajua ilikuwa inakuja hili linatoka hili.
Hapana, unajua kwanza mimi nilipigana na Mbangeni.
Na kupiga yeye. Alikuwa na watu wa media, kwa hiyo walipiga kama kuna naniliu kunichota fulani hivi.
Ndio.
Sasa mara nyingi ukishakuwa msanii unajua tena kuna wengine wanaweza kukupigia kwa nia mbaya nini. Alafu siku ile bahati mbaya sasa nilikuwa studio. Nilikuwa na rekodi, au sio bwana? Kwa hiyo nikashindwa kuchanganya vitu viwili. Nikamwambia nakupigia nipo studio, nikakata simu.
Aha. Lakini baada ya pale ulimcheki mwanao?
Kwa hiyo sikujua ni nani.
Ulikuja kuona interview yani baadaye.
Nakuja kuona interview na ipi tena? Kwa sababu namba ilikuwa ngeni siku, nikashindwa kujua ni nani. Yeah.
Lakini sasa hivi kuna uwezekano wowote wa watu kuona kazi zenu, kwa sababu kama hakuna mtu kabeba kitu, na mimi nimependa kuona Pateni sio mtu ambaye anaishi na vinyongo, yani ni mtu poa, linaweza likatokea jambo likawa jambo tu likapita kama ambavyo mambo mengine yanapita. Mnaweza mkafanya kitu baadaye, you have a plan now?
Inshallah, yani msanii yote anaweza kufanya kitu na msanii mwenzake endapo akiona ana fiti. Kwa hiyo mimi nikiona kama kuna verse yangu ana fiti Sajenti namweka.
Asante.
Yeah.
Wewe si mwanao yule vile mnajuana nyinyi.
Asante.
Mwanao anasema si yuko wana man gang pale.
Kwa meneja Chino.
Mwanao yuko kwa meneja Chino.
Meneja Chino.
Asante.
Wana man gang fulani hivi Kinyamwezi sivyo? Pateni bwana, mimi nimefurahi sana kukuona. Napendezwa na harakati zako, napendezwa. Nilikuwa nakwambia off air hapa, nikakwambia kwamba talent yako ni kubwa sana, cha kumuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na husda za watu, akusimamie kwenye talenti yako, lakini pia akutengenezea imani kama ambavyo umepokewa vile kwa Watanzania.
Kweli kaka.
Ukiweza kukivuka hiki kikombe ambacho kipo sasa hivi, kwa sababu hata hii ngoma yako ambayo umetoa sasa hivi ya Ungewezaje ni ngoma kali sana, lakini ukipita kwenye comment za watu kuna namna wanazungumza kwamba dogo bana ule au afanyage collab au afanye nini, ni kama imani yao waliokuwa nayo kwako. Kuna muda uaga watu wanataka wakuone yule wanayemtaka wao, sijui unaelewa. Ukishasapotiwa pale wanataka wamtengeneze mtu anayemtaka wao. So ukishaweza kukivuka hiki kikombe cha sasa hivi ambacho unaonekana upo kwenye upepo, kwa sababu nimeona kuna picha moja imewekwa, ameanza Dogo Pateni, kawekwa Sajenti, iliyofuata kawekwa Bonge la Dada, afu kaweka msanii wa Doto Magari. Kwamba kwa wao walikuja kwa upepo, ameanza huyu kafuata huyu kafuata huyu, afu anaambia next nani? Sijui unaelewa? Kwa maana watu wanataka wa log out, which is too bad kwenye
Aliyefanya hivyo mjinga huyo.
Hamna kaka, wapo watu kama hao.
muziki.
Unajua
Mjinga.
kuna kitu nilisema watu wakakijaji tofauti. Unajua asilimia wengi ya Afrika mtu anayekujaga wanaamini kwanza kaja na upepo. Kwa hiyo anaamini anashuka hivyo hivyo. Hawanaga time ya kumwambia mtu bwana mdogo wetu tunataka uwe hivyo hivyo, tunataka hivyo hivyo. Kwa hiyo watu mara nyingi wanaombea mimi nishuke au bonge la dada ashuke au msanii wa Doto Magari ashuke.
Ndio.
Yaani ndio furaha yao, unajua, kwa sababu kuna watu kweli wanadhani masiara masiara, ila kuna wasanii ambao walipotezewa sikio akapewa bonge la dada, unaona.
Kweli?
Yaani kweli, yani kweli.
Kwa hiyo vitu kama hivyo kweli, yani siwezi nikatrend kila siku. Ni kitu ambacho kiwezekana. Hata wale wakubwa wapo tu, kuna mahit maker. Kuna hit ataitoa, itaenda miezi miwili, atakuja mwingine. Ukiachia ngoma nyingine, yani sio kila siku wewe.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi na imani sio kila siku mimi. Mungu ndo anapanga hivi. Angekuwa sio Mungu mimi nisingekuwa hapa.
Na unawaambia nini sasa watu wako, kwa sababu mchezo wa mwisho lazima uzungumze na fans wako, kwa sababu wao ndo ambao wamekushika.
Yeah.
Unawaambia nini watu wako?
Mimi cha kuomba kwanza ni support. Yeah, ili niweze na mimi niwe superstar na ndoto za kuwa superstar, nijulikane zaidi ya hapa. Yeah, tusaidie familia zetu kama hivi. Yeah, kwa sababu ukinisupport wao na mimi ndo nafarijika, napata kitu kizuri zaidi. Nikiona comment dogo kaua, na mimi napata moyo, nasema ngoja ni hii comment ya kuua iongezeke, ziongezeke, au sio bwana?
Si ndio?
Kama zilikuwa moja ziwe tano, na mimi ndo nashawishika vile. Yeah, kuna watu wanakuambia kisa kaimba na Zuchu, yani niwaambie tu yani. Kuimba na msanii mkubwa kaka sio kutoka. Ila ni Mungu tu akiamua kubless. Kwani wasanii wangapi wametoka na ngoma zao peke yao?
Wengi sana.
Si ndio?
Unaona?
Wengi.
Na wasanii wangapi wameimba makolabo na wasanii wakubwa na hazijaenda popote. Kwa hiyo ni Mungu tu akibless, na kama kitu kizuri umekiimba watu wanakipokea, au sio bwana? Ila kwanza kuweka roho za kwa nini tena kisa kaimba na msanii mkubwa sijui nini, au sio bwana?
Si ndio?
Kwa hiyo inakuwa haipendezi.
Bana, afu tunakomalizia hivi, kwa nini Afande haina video? Unajua ile ngoma ni kubwa sana afu haina hata chupa ile.
Yeah, mimi namsikiliza bosi wangu Zuchu. Kwa hiyo aliniambia ni wait, nisiwe na haraka. Kwa hiyo inna Allahumma sabirina.
Kwamba itakuja kutoka baadaye pia. Au mnataka kufanya remix?
Anytime, anytime. Yeah.
Lakini nadhani swali la Rich, kuna video kutoka na mmeshashuti?
Si ndio hapo?
Kushoot ni swala za siku ngapi? Si mbili tatu.
Ah, kwa maana yake hamjashoot.
Kwa maana yake hamjashoot.
Yeah, hatujashoot.
Da, kweli mambo yanaenda moto. Bana, mwanetu amekuja na goma lake jipya hapa sasa hivi, inabidi tulisikilize hapa, then tuna vitu vingine pia vya kwenda kufanya kupitia Planet Bongo.
Yeah.
Itambulishe basi kwa mara ya kwanza washikaji zako waisikilize hapa. Maana ila uliiperform pale. By the way, napenda energy yako, una pumzi sana mnyamwezi.
Yeah. Juu ya dari nilipanda nilishuka, kama sina nilikupa.
Ndio. Mama.
Yote nilifanya ni ya kumridhisha, sikujali kuchoka ili apate nachotaka. Ya Rabbi Mola leo nadhali. Bwana, ngoma inapatikana digital platform zote, Audiomack, Boomplay, Spotify, au sio bwana, YouTube.
Si ndio?
Naombeni mkanisupport, mkanisupport, yeah.
Si ndio? For sure. Ile aha waga ni nini ile?
Jamani.
Ni nini ile?
Ile ni intro ambayo kila msanii anayo, au sio bwana?
Bana, karibu tena Planet Bongo next time.
Asante.